Bwana asifiwe. You see, in ministry, there are things, there are questions that people ask us or we ask ourselves, but we don't have answers.
Unajua katika huduma, kuna mambo mengi au kuna vitu vingi ambavyo watu wanauliza maswali au sisi tunauliza maswali, lakini haya maswali hatuna majibu.
When we became born again,
Tulipokuwa tumeokoka,
you see, there are things when we receive the call that we have to minister of God,
kuna vitu tunapopokea ule wito wa Mungu kwamba sisi tunataka kuwa watumishi wa Mungu, kuna maswali ambayo tunayo, lakini wakati mwingine haya maswali hatuna majibu nayo.
there are questions that we have, but sometimes we don't have answers. And because of that, sometimes our faith starts shaking.
Na kwa sababu ya hilo, wakati mwingine imani yetu inaweza kutikisika.
Even as men of God,
Kama mtu wa Mungu, imani yetu inapoanza kutetemeka na kuishiwa nguvu, hata kama utanena kwa lugha, kama kuna mambo ambayo yanapitia ambayo yanatikisa imani yako,
our faith begins to shake. Even if you speak in tongues, but there are situations that shakes your faith. And sometimes you look for answers,
na wakati mwingine unaweza kutafuta majibu,
but you see there are no answers.
lakini unaona kabisa hupati majibu.
And sometimes you feel like there is no God.
Na wakati mwingine yaani unafikiri kabisa hakuna, haujaliwi, hakuna anayekujali,
You just think that God uses you
na unafikiri kabisa Mungu anakutumia wewe kwa ajili ya watu wengine, lakini Mungu mwenyewe hafanyi kazi mwenyewe kwa ajili yako.
for other people, but He's not using Himself for you. There are those kind of situations as man of God.
Kuna mazingira kama hayo, kama sisi watumishi wa Mungu.
That is why many people, little by little, little by little, they stop trusting God.
Ndio maana watu wengi kidogo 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 wanaanza kutokumwamini Mungu, wanaanza kutokumtii Mungu,
They stop obeying God. And they start finding shortcut ways
na basi baada ya pale wanaanza kutafuta njia za mkato ili waweze kuishi.
how they can survive in the ministry. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why in this topic, we want to speak about trusting God and obeying Him.
Ndio maana katika mada hii tutaka tuone namna ya kuwa na imani lakini kuwa mtiifu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why many people, they stop praying.
Ndio maana watu wengi wameacha kuomba kwa sababu wanajaribu kufanya mambo yaende,
Because they are trying to push. But it seems like things are not working.
lakini unaona kama mambo yaende, anaomba lakini haoni mabadiliko yote.
That is why I want to take you to the first anchor principle.
Nataka tuone kwamba kuna kanuni moja ya msingi kabisa katika imani na utiifu.
The anchor principle.
Hiyo kanuni ya msingi, ile kanuni ya kwanza tunayoona pale ya msingi, tunasema kwamba
The first principle there, we are saying, no matter any situations,
katika mazingira yote yale, kama wewe mtumishi wa Mungu, lazima muamini Mungu, lazima uwe na imani na Mungu,
as a man of God, obey God, obey God, and leave all the consequences
mtii Mungu, lakini pia ishi katika ile changamoto unazopitia, ishi pamoja na yeye, endelea kumtii,
to Him. You should obey Him and leave all the consequences
lakini ishi katika hizo changamoto unazopitia kwa yule ambaye Mungu ambaye amekuita.
to the one who calls you, who called you. Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes we are afraid as if we are the one who can fight this battle.
Wakati mwingine tunaweza kuwa na hofu kwamba sisi wenyewe tunaweza kupigana vita hivi wenyewe.
We are not the one who can fight all the battles
Sisi sio wenyewe ambao tunaweza kupigana hizo vita, lakini lazima tujue kwamba tunapitia haya kwa ajili ya huduma.
that we are experiencing in this ministry. Our responsibility as servants of God, as pastors, is to trust God and to continue obeying Him no matter any situations.
Kazi yetu kubwa ni kama watumishi wa Mungu, kama wachungaji, ni kuendelea kumtumainia Mungu na kuendelea kumtii yeye katika mazingira yoyote, na tunaziacha hizo changamoto zetu kwa yeye ambaye ametuita katika jina la Yesu.
And we leave all the consequences to the one who called us. In Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya.
You have children, and sometimes they need school fees.
Una watoto, na wakati mwingine watoto watu wanahitaji ada.
You send your children to school.
Unawapeleka watoto wako shule,
Go, I want you to start school.
nataka wewe uende uanze shule,
The children, they are not supposed
lakini watoto wako hawatakiwi waanze kuuliza maswali
to ask you questions. At school, we need school fees.
kwamba kule shule ndio baba, tunataka tuwe na ada, tunataka tuwe na uniform, tunataka kila kitu.
I need school uniform. I need ABCD. They are not supposed to be asking you those questions.
Hao sio jukumu lao kuanza kuuliza maswali namna hiyo.
You have sent them to go to school.
Wewe umewapeleka shule, waende shule.
The consequences of school fees,
Najua kabisa kuna madhara, kuna changamoto ya kupata ada inahusiana na wewe, haihusiani na yeye alienda shule.
it concerns you. It doesn't concern them. What they have to do is to go to school and Continue reading.
Kile tutakachofanya lazima waende shule na waendelee kusoma.
When time of paying school fees comes, it concerns you as a parent.
Wakati wa kulipa ada inahusiana na mzazi, haimuhusu yule mtoto alienda shule.
It doesn't concern them. So as pastors, you are called by God.
Kama sisi kama wachungaji tumeitwa na Mungu, tumeitwa na Mungu kumtumikia yeye, kumtumikia, kuwatumikia watu.
You are called by God to serve God, to minister unto his people. And the consequences, if that ministry that God has called you, it doesn't belong to you.
Na hii unajua kuna changamoto ambazo zinahusiana yanayotokana na huduma unayoifanya haya sio ya kwako.
The consequences be concerns only God.
Hilo jukumu hilo linahusika na Mungu peke yake.
You should trust God, and you should obey God, and you should leave all the consequences to him, to him.
Lazima muamini Mungu na muendelee kumtii Mungu. Uishi na uishi uweze changamoto, mwachie changamoto zote yeye Mungu aliyekuita.
We are wounded pastors because we think that maybe we can do this alone.
Najua sisi wachungaji tunafikiri kama tunaweza kufanya hivi vyote kwa nguvu zetu wenyewe.
You should know your part.
Lazima ujue nafasi yako.
Your part as a pastor is to trust God, is to obey God.
Jua nafasi yako kama mchungaji ni kumwamini Mungu, ni kumtii yeye Mungu.
And if there are any consequences, if there are any consequences, you should live unto God.
Na kama kuna changamoto zinakuja, kama kuna changamoto zinakuja, usiache hizo changamoto kwa Mungu.
You should live unto God.
Achia, mwachie Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. I know many pastors here.
Najua wachungaji wengi wewe hapa
We are failing to move forward.
tunashindwa kwenda mbele, hatuendelee mbele kwa sababu tunafikiria kwamba Mungu ametuita na hizo changamoto au shida zote sasa tunakutana nazo katika huduma, tutakuwa tunaanza kushughulika na hizo changamoto ambazo hapana, hapana, hapana.
We are not moving forward because we think that God has called us and the consequences that we will be facing in the ministry, we will be the one handling those. No, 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 no. As a young man, when God called me, when Bishop Tony said, Nick, I want you to move on.
Mimi kama kijana, Mungu aliponiita, wakati askofu ameenda akamwambia, nataka wewe uendelee.
I remember he gave me only 22, if 25,000.
Nakumbuka alimpa kama
That was 25,000 kwacha.
kwa kule kwa kwacha 22,000 na nyumba nitakuwa nikaa, nilikuwa nalipa 25,000.
And the house I was staying, I was paying 25,000. That money was upkeep. It was upkeep. The money that can help me.
Ilikuwa za matumizi tu, ilikuwa 25 kwacha.
It was 25,000. He said, go.
Akasema nenda.
He knew that the house I was supposed to pay 25,000.
Alijua kabisa na ile nitakuwa nilipe nyumba kwa hicho kiwango, kile kiwango kikubwa zaidi ya ile aliyolipa.
I was supposed to buy food.
Nitakuwa kununua chakula,
I was supposed to take care of my family.
nitakiwa pia nitunze familia yangu.
But he gave me 25,000 monthly.
Lakini alimpa 25,000 kila mwezi.
He said, go, go.
Akamwambia nenda, nenda.
And he gave this car. I packed my things and we went there.
Na akatoa gari yake, tukapakia vitu tukaenda kule.
Those who escorted me, they went back.
Wale ambao walisindikiza wakarudi nyumbani.
And I remained alone.
Na nikabaki peke yangu.
I remained alone in that big empty house.
Nikabaki peke yangu katika hiyo nyumba ambayo ni tupu,
And I came there to open a church.
ambayo nilivyoenda kule kuanza kufungua kanisa.
And I looked in my pocket, I only had 25,000.
Nilipoangalia mfuko wangu pocha, nikaona na 25 hizo kwacha 25.
If I take 25,000 to pay my landlord, it means there will be no food.
Na kama nitachukua hizo nikalipa yule mwenye nyumba, na baada ya mwaka itakuwa sina kabisa chakula.
And I want to begin to start a church here.
Na nikaanza kanisa.
But I will also need money.
Nataka nianze kanisa. Lakini pia nitahitaji pesa.
How am I going to survive?
Nitaendaje, nitaanzaje kuishi hapa?
This thing came.
Hii kitu ambacho kilikuja kwenye akili yangu, lakini aliniambia, akamwambia mtu aliyekuita huyo ndiye atakupa mahitaji yako yote.
He told me, the one who has called you, he is going to provide for you. You trust him, you obey him, you leave all the consequences to the one who has called you.
Wewe endelea kumwamini yeye, endelea kumtii. Achia changamoto zako, mwachie Mungu kwa yeye ambaye amekuita.
You are failing in the ministry because you want to understand everything.
Uko kwenye huduma, una shida kwenye huduma sababu unataka kujua kila kitu.
How am I going to put food on the table?
Kwamba chakula changu mezani kitakuwaje?
How am I going to buy a suit for ministry?
Suti nitanunuaje?
Where am I going to find ABCD?
Nitaendaje kupata ABC?
I don't have a keyboard.
Sijui kinanda, sina vyombo vya muziki, sina pesa.
I don't have a church building. I don't have money. You ask many questions.
Unauliza maswali mengi sana, lakini ndio maana umefika kwenye kiwango ambacho huwezi kuvuka, huwezi kuendelea mbele kwenda juu zaidi,
That is why you are limited. That is why you are not moving higher. Because you are trusting upon what you have.
kwa sababu humwamini yeye ambaye alikuita.
You are not trusting upon the one who has called you.
Humwamini Mungu na muamini neno ambalo Mungu anasema.
You should trust God.
Mwaminie Mungu.
And you should leave all the consequences to the one who has called you.
Achia changamoto zako, mwachie Mungu. Yeye aliyekuita mwachie changamoto zake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Why you bother bishops?
Kwa nini unaweza kuwasumbua maaskofu?
Hey, Bishop, Did Bishop call you?
Je, askofu ndiye aliyekuita kwenye huduma?
Did Bishop make you to be a pastor?
Je, ndio askofu ndiye aliyekufanya wewe mchungaji?
It is God.
Yeye ni Mungu.
You should leave those consequences, not to your bishop.
Usimwachie changamoto Mungu. Usimwachie changamoto maaskofu wako.
Leave every consequences to the one who called you.
Mwachie shida zako zote kwa yeye aliyekuita.
To the one who called you.
Kwa yeye aliyekuita.
To the one who called you.
Kwa yeye aliyekuita.
Obey God.
Mwamini Mungu na achie changamoto zake hizo kwa yeye aliyekuita.
And you leave all the consequences to the one who called you. Hallelujah. That is why he is my father.
Hiyo ni moja. Yeye ni baba yangu anajua.
But my trust is to God.
Lakini tumaini langu lipo kwa Mungu.
Hallelujah. Him, his responsibility is just to open the door for me.
Yeye ni wajibu wake. Yeye kazi yake ni kufungua tu mlango kwa ajili yangu.
But it is my responsibility to walk through that door by faith, trusting and obeying the Father,
Lakini ni wajibu wangu mimi kutembea katika huo mlango uliofungua kwa imani, kuweka tumaini na kumtumainia yeye na kumwamini yeye na kumtii yeye.
the one who called me.
Yeye aliyeniita.
Obey God and leave all the consequences
Mtii Mungu. Na achie changamoto zako zote, mwachie yeye changamoto ambayo ni Mungu.
to him. Let's say these words in Swahili.
Tuseme maneno yako kwa Kiswahili.
Obey God and leave all the consequences to him in Swahili. 1, 2, 3, go.
Mtii Mungu, mtii Mungu na umwachie yeye matokeo yote. Shida zako zote.
Shida zako zote.
Yeah.
Okay, let's go. 1, 2, 3, go.
Mtii Mungu, umwachie yeye shida zako zote.
I can't hear you. Come on, one, again, again, tena, tena.
Mtii Mungu, mwachie yeye shida zako zote.
Hallelujah. Hallelujah. Now, it has only been 3 years
Ni kwa sababu kwanza miaka 3 imepita.
when I'm there, if not 4 years.
Na inawezekana miaka 4 au 3 niko kule sasa kwa shaka.
But because I trusted God and I obeyed God, you see, I just told him, I want to start building a church.
Kwa sababu nilimwamini Mungu na ninamtii Mungu. Naona nilimwambia kwamba na nikamwambia kwamba nataka nianze kujenga kanisa.
A church which requires millions.
Ni kanisa ambalo linahitaji mabilioni ya pesa.
I said, I want to start building a church.
Nataka nianze kujenga kanisa.
Then he came in.
Na akaja.
He said, my son, I'll help you.
Akaambia, mwanangu, nitakusaidia.
I said, how?
Utanisaidiaje?
I'll bring my car.
Nitachukua gari yangu.
And we went to collect some bricks.
Na tukaenda kukusanya
The first trip.
tofali.
Yes, the first bricks.
Na tofali za kwanza kabisa.
Yeah, so that I should start building a church.
Ili nianze kujenga kanisa.
I remember I had 20 kwacha.
Nakumbuka nilikuwa na kwacha 25, 20 tu za kwacha.
One brick. One brick.
Nene tofali moja
It costed us 20 kwacha.
ilikuwa na gharimu 20, kwacha 20.
Then I went there.
Na nikaenda kule.
I have come to buy bricks.
Nimekuja kununua matofali.
Then I bought one brick.
Na nikapata tofali moja.
And I went where we built the church.
Na tukaenda kule ambapo tunaanza kujenga kanisa.
I thank God.
Nikamshukuru Mungu kwamba Bwana asante.
God, thank you. We have started our project with this one brick in Jesus' name.
Tumeanza sasa kazi ya ujenzi wa kanisa. Nakushukuru na kwa hili tofali moja katika jina la Yesu.
And we launched the project
Na nataka watu washirika katika jina la Yesu.
in Jesus' name. Then we brought another tree.
Na tukaenda kuchukua trip nyingine.
Then we put a foundation.
Tukapata msingi.
We had no money, but we trusted God.
Na tulikuwa hatuna pesa kabisa. Na tulimwamini Mungu.
We leave all the consequences to Him.
Tunaacha shida zetu zote kwa yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, you are not making it in ministry
Unajua kwa nini hautoboi kwenye huduma yako?
because you are full of yourself.
Kwa sababu umejijaa wewe mwenyewe. Hujajaa Mungu, yaani umejijaa wewe mwenyewe.
You already have ideas of how you can make it in ministry.
Umejaa fahamu zako mwenyewe kama utapata, pita hii njia hii utapata, utafanya hivi, utafanya hivi. Una madili mengi uliyoweka.
Now God is just waiting for you
Lakini Mungu anakusubiria tu, anakusubiria
so that your ideas will fail.
kwamba mawazo yako yote yatakapoishiwa, utakapoishia, utakapopale utakapoishia.
Then when you admit that I have failed,
Hasa utakaponyosha mikono kwamba nimeshindwa, hasa yeye anakuja sasa Mungu.
then you come in. He will tell you now, since you have failed, let me now do my part.
Anakuambia sasa kwamba baada ya wewe kushindwa, sasa naomba sasa nifanye kazi yangu.
Hallelujah. Leave all the consequences to you.
Acha changamoto zako zote, shida zako zote kwa yeye aliyekuita.
Within 3 months,
Baada ya miezi 3 kanisa lilikuwa limeshafika kwenye kuta fulani, tumeshatengeneza.
the church was on window level. Is it just a month or two?
Ni miezi miwili tu.
Then someone said, "Nickson, I've seen you.
Mtu mmoja akasema, Nickson, nimekuona unafanya kitu fulani pale.
You are doing something. How can we bless you?" So whatever.
Tutakubarikije? Nimesema chochote unavyoweza.
I need cement, I need bricks.
Nahitaji simenti, nahitaji matofali.
We want to bless you.
Nataka tukubariki.
Then they sent the man.
Ndio wakaleta pesa.
For accountability sake. For accountability.
Kwa wajibikaji ule.
I used to tell my bishop, I received this money.
Nilikuwa namwambia askofu wangu, nimelipokea pesa hii fulani.
It's for church.
Ni kanisa letu.
It's for church.
Ni kwa ajili ya kanisa.
This money is for church.
Hii fedha ni kwa ajili ya kanisa.
So advise me.
Naomba nishauri.
So he was advising me.
Kwa hiyo alikuwa anaendelea kunishauri.
Then we finished the church.
Kwa hiyo tukamaliza kanisa.
Now we wanted to roof now.
Kwa
To roof, to put iron sheets.
tunataka tuanze kupiga, tuanze kufunika bati sasa.
There was no money.
Kulikuwa hakuna pesa.
We needed like 1.5 million, if not 2 million.
Tulikuwa tunahitaji kama milioni 2 au milioni moja, na milioni moja na nusu au milioni 2.
Someone got sick in America.
Kuna mtu mwingine huko kutoka Marekani alikuwa na kansa, alikuwa mgonjwa na alikuwa karibu kufa.
He had cancer. And he was about to die. And he was very rich.
Na alikuwa mtajiri sana.
And God spoke to him.
Na Mungu akasema naye, unajua kilichotokea?
You know what? My money,
Pesa zangu,
when I die, I want to give to the church.
alisema kwamba yeye hata naomba, akasema kwamba pesa zangu zote ninapokaribia kufa nataka nizipeleke kanisani.
So I had a friend in Kenya.
Kwa hiyo nilikuwa na rafiki yangu kule Kenya, na akasema kule Malawi kuna kijana mmoja yuko pale anajenga kanisa, lakini hana bado hajapaua, anaonekana kama hapo nje inaonekana.
And he said, in Malawi, there is this young man. He's building a church, but he has not roofed it. We can bless him.
Tunaweza tukambariki kwa pesa hizi.
Then they sent half a million
Baada ya hapo wakaleta 500,000, kama 500,000 hivi, nusu ya milioni kwenye akaunti yake.
in my account. And they sent the rest of the money.
Na wakaleta fedha nyingine, wakanileta pesa nikapeleka kwa Mkamanga kwamba tumepokea fedha hizi kutoka kwa watu wa karibu.
Then I took to Bishop Kamanga. We have received the money for iron sheets. You see? You see? You see? The problem with you, you think those consequences in ministry belongs to you.
Unajua shida iko wapi nyie? Unajua hizo changamoto zako unazopitia katika huduma yako ni za kwako mwenyewe.
If you trust and obey God and you leave all the consequences to Him,
Kama utaendelea kutumainia Mungu na kumtii Mungu na kuachia shida zako zote kumwachia yeye, Mungu hawezi kukatisha tamaa.
God will never disappoint you. Now we have finished the church.
Kwa sasa tumeshamaliza kanisa.
Of course, we are doing the finishing.
Tunamalizia malizia, tunafanya finishing, tunamalizia malizia.
At least now we are in the church.
Lakini sisi angalau tuko kanisani.
I know here that there are some pastors.
Unajua hapa kuna wachungaji
Every day they are sending messages to the bishop.
kila wakati wanapeleka message kwa wale waliowapeleka, kwa wachungaji, maaskofu.
Nisaidie pesa ya mboga.
Unisaidie, sina kabisa mboga hapa.
Mboga.
Tumekula mchicha wiki nzima, kwa hiyo hata samaki, sina hata samaki kabisa.
You are wasting your time.
Unapoteza muda wako bure.
You are wasting your time.
Unapoteza muda katika huduma hii.
In this ministry, we are not beggars.
Sisi sio ombaomba.
We are not beggars.
Sio ombaomba.
We just trust and obey Him because He is omnipotent.
Tunamwamini, tunamtii yeye Mungu. Kwa sababu yeye ni Mungu anayejua vitu vyote.
He is all powerful.
Ana uwezo wote na nguvu zote.
He is all powerful.
Yeye ana nguvu zote na uwezo wote.
He has everything.
Yeye ana kila kitu.
He is not poor.
Yeye sio maskini.
But you are making him to be like poor.
Lakini kwa sababu huduma yako inakuwa ya kimaskini, kwa sababu unavyojichukulia wewe mwenyewe, lazima umwamini yeye na kumtii yeye.
The way you handle yourself in ministry, you should touch him and obey him. If there are any consequences, leave those consequences to the one who called you.
Kama kuna changamoto unazopitia, acha hizo shida zako kwa Mungu mwenyewe, kwa yeye aliyekuita.
And I can tell you, I'm not a burden to my bishop.
Na nakwambia, sorry.
I am not a burden.
Yaani sio mimi, sio mzigo kwa askofu aliyenipeleka kwenye kazi.
I am not a burden.
Yaani kabisa sio mzigo kabisa.
That every time I say, Bishop, and when you see me coming closer to Bishop,
Yaani kila wakati askofu, unapoona mimi niko naendelea kuwa karibu na askofu,
I'm not trying to hijack his money.
sio kwamba nataka nichukue pesa zake mfukoni, yaani anione kama nipi pesa zake.
No, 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 no. When he wants to bless me, he's just my son.
Anapotaka kunibariki, yeye anasema mwanangu, nataka nikubariki.
I want to bless you. But it is also my responsibility to bless him because he has invested a lot in me.
Lakini pia ni wajibu wangu na kumbariki yeye pia. Kwa sababu amewekeza vitu vingi sana ndani yangu.
So he needs to harvest what he has invested.
Kwa hiyo lazima awe na imani na tumaini kwa mimi ndiye aliyenipeleka kwenye kazi.
Many pastors here, you are burdened to your bishops because every time you are trusting your bishops, you are seeing your pastors rather than God.
Lakini wachungaji wengi, yaani ni mzigo mkubwa kwa maaskofu wenu. Kwa sababu kila wakati mnatumainia sana askofu. Na huyo mchungaji wenu, mchungaji wako aliyekupeleka kule kuliko Mungu aliyekuita, kuliko Mungu aliyekuita.
Rather than God. Obey him
Mtumaini yeye, mtumaini yeye.
and leave all the consequences to him.
Tii Mungu, Mwachie yeye changamoto zako zote au shida zako zote.
Mmeelewa sana?
Kama tumeelewa hapo? Tumeelewa sana.
Hallelujah. This is the principle.
Hiyo ni kanuni.
And whether you like it or not,
Wewe unataka au hutaki,
you will waste your own time to keep on trusting yourself
utapoteza muda wako tu kuendelea kujiamini wewe mwenyewe
if you don't trust God.
kama humtumainii Mungu.
And you see this ministry as ni ngumu sana.
Unajua utakutana kazi ni ngumu sana, huduma hii ni ngumu sana.
You not enjoy ministry.
Hautafurahia kufanya huduma.
Look at the second principle.
Tuangalie kwenye kanuni namba 2 inaonekana pale.
We are saying God does not require us to understand his will.
Tusome hapo.
God,
Mungu wote, Mungu hatuhitaji tuelewe mapenzi yake, tutii tu, hata kama yanaonekana hayana maana.
God does not require us to understand his will. Just obey it if it is unreasonable.
Mungu hatuhitaji tuelewe mapenzi yake, anataka tutii hata kama yanaonekana hayana maana.
Hey.
Kwa sababu ni mapenzi yake, hata kama hayana maana, lazima tuyatii.
You see, we are in trouble as pastors because we want to understand everything.
Unajua tuko kwenye shida kama wachungaji. Tunataka tujue kila kitu.
If I go to Iringa, how am I going to survive?
Kama nikienda Iringa, nitaendaje kuitaishije kule Iringa?
And we want to understand everything.
Unataka ujue kila kitu.
Let me take you to the book of Genesis.
Nataka nikupeleke kwenye kitabu cha Mwanzo.
You see, Joseph
Unajua Yosef alikuwa na ndoto.
had a dream. And in this dream, he saw his brothers.
Katika ndoto yake aliona ndugu zake na katika tafsiri kwamba wanamnyenyekea, wanamuinamia
In interpretation, they are bowing down to him. They are bowing down to him. And he was a leader.
yeye kama kiongozi.
Now, the realities came.
Lakini baadaye uhalisia ukaja,
The brothers, the relatives,
ndugu zake na kaka zake wakamchukua wakamtupa kwenye shimo.
they took him and threw him in the pit. I know Joseph had many questions.
Lakini Yusufu pia anawezekana alikuwa na maswali mengi kwamba Mungu,
God, I saw them bowing to me.
mimi niona ndoto kwamba watu wananinamia,
How are they going to bow to me
wataniinamiaje niko hapa kwenye shimo hili?
in this pit? Hallelujah.
Haleluya.
How are they going to bow to me
Inakuwaje wataninamia wakati niko kwenye shimo?
in this pit?
Nipo kwenye shimo.
It was unreasonable to Joseph.
Ilikuwa ni kabisa swali ambalo ni zuri kabisa kwa Yusufu. Ilikuwa na swali la uhakika.
Now, not just throwing him into the pit,
Sio tu kwamba ni issue ya kumpeleka kwenye shimo, lakini pia baada ya pale
but also they sold him to Egypt.
wakamuuza Misri.
And he asked himself a question again.
Akajiuliza maswali tena, Mungu,
God, how are they going to bow to me?
wataendaje, wataninamiaje?
They have sold me.
Lakini pia kwa sababu wameniuza,
I am going to the other direction,
naenda upande mwingine kabisa, na wao wanaenda nyumbani.
and they are going back home. But you told me that I'm going to lead these people.
Lakini uliniambia kwamba nitaenda kuwaongoza hao watu.
It is unreasonable sometimes.
Ni swali kabisa ni zuri na lenye maana.
Hallelujah. But we thank God, even in this situation, Joseph continued obeying God and trusting Him.
Lakini tunamshukuru Mungu kwamba katika mazingira hayo yote Yusufu bado aliendelea kumtii Mungu na akaendelea kumwamini Mungu.
You see, in ministry, we plan.
Unajua katika huduma tuna kazi yetu ni kupanda, lakini Mungu ndiye anayeamua.
We plan, but God decides. We can make a plan for 1 year,
Tunaweza tukapanda kwa mwaka mzima, kuliko ukaweka mpango wa mwaka mzima, lakini Mungu ndiye anayeamua.
but God decides. Hallelujah. Hallelujah. So, even if it is unreasonable, we should trust God.
Kama ni tunatakiwa kufanya kitu cha maana kabisa, lazima tuendelee kumtumainia na kumwamini Mungu.
God does not require us to understand His will.
Mungu hataki sisi tuendelee tuelewe mapenzi yake.
My brother yesterday was preaching about how
Ndugu yangu jana alieleza kuhusu maombi.
God told Abraham,
Mungu alimwambia Abrahamu,
he told him, Leave your country,
Akaambia ondoka kwenye katikati ya nyumba nchi yako na ndugu zako,
your relatives, and I will show you
na nitakuonyesha
to a place where I know myself.
sehemu kule ambapo najua kabisa na kule ambapo najua mimi mwenyewe. Nakupeleka sehemu ambayo najua mwenyewe.
Just imagine, someone is leaving his home, the home that he knows well.
Hebu fikiria, mtu anaishi kwenye nyumba yake na atataka kuondoka kwenye nyumba yake ambayo anaifahamu vizuri,
He's going somewhere where he doesn't know.
anaenda sehemu ambayo hakujui kabisa,
It doesn't make any sense.
wala haiji akilini.
Leave your relatives.
Acha ndugu zako, unaokula unakoenda hakuna ndugu kabisa.
Where he's going, there are no relatives. In ministry, if you don't learn how to trust and obey him,
Katika huduma, kama ujifunzi namna ya kumtumainia Mungu na kumtii yeye Mungu, kila wakati unachukizwa, kwa sababu wakati mwingine mapenzi ya Mungu
you will be offended every day. Because sometimes God's will look like it is not, it is unreasonable.
yanaonekana, mapenzi ya Mungu yanapokuja kwa mapenzi ya Mungu kwako yanapoonekana, inaonekana kama sio kitu cha mimi, lakini Mungu anakuwa anafanya jambo fulani anataka kufanya.
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Another principle there.
Kanuni nyingine ya tatu,
You reap what you sow,
unavuna utakachopanda zaidi ya kile ulichopanda, na baada ya muda wa kupanda
more than you sow, later than you sow. You reap what you sow,
utavuna unachopanda zaidi ya kile ulichopanda, na baada ya muda wa kupanda,
more than you sow, and later, more than you sow.
na kile baada na zaidi baada ya muda wa kupanda.
I will speak about this later.
Nitaongea hii baadaye, lakini kwa sasa
But for now, let me go to the next slide to see the next principle.
nataka tuende mbele zaidi. Nataka tuone kanuni nyingine.
We are saying anything you acquire outside God's will, eventually
Tunasema chochote unachopata nje ya mapenzi ya Mungu, unachopata nje ya mapenzi ya Mungu, Mungu hatimaye hugeuka kuwa majivu.
turns to ashes. Turns to ashes.
Hugeuka kuwa majivu.
Ah, hallelujah.
Haleluya.
Everything you acquire outside God's will, eventually,
Chochote unachopata nje ya mapenzi ya Mungu hugeuka,
not today, it might not be tomorrow, but eventually, as time goes on, it turns to ashes.
sio leo, inaweza kuwa ni kesho. Hatimaye hugeuka, muda unapozidi kwenda inabadilika kuwa majivu kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
I can borrow this way and I can say, any ministry acquired outside God's will, eventually it turns to ashes.
Naweza kwenda njia hii, naweza nikasema kila huduma ambayo unaifanya nje ya mapenzi ya Mungu baadaye itabadilika kuwa majivu.
Any position in the church acquired outside God's will, eventually it turns to ashes.
Kila nafasi katika kanisa ambayo umepata nje ya mapenzi ya Mungu baadaye itageuka na kuwa majivu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
There are many things here which many pastors you have acquired outside God's will.
Kuna vitu vingi hapa ambavyo sisi kama wachungaji umevipata nje ya mapenzi ya Mungu.
Today it may look super, but eventually it will turn to ashes if God is not involved.
Leo unaweza kuwa ni vizuri kabisa, lakini baadaye hatimaye vitu hivi vinabadilika kuwa majivu. Kama Mungu hajahusishwa,
I'm sorry for that.
naomba unisamehe kwa hilo.
I'm sorry for that.
Na naomba unisamehe kwa hilo.
It's not my problem.
Sio shida yangu, lakini hii ndio kweli yenyewe.
But this truth. Because you reap what you sow,
Kwa sababu utavuna kile ulichokipanda, na baada yake kile baada ya muda fulani, na zaidi ya kile ulichokipanda, hatimaye itabadilika kuwa majivu.
and later than you sow, and more than what you sow, eventually it turns to ashes. By the way, do you know that life is contract?
Unajua kwamba maisha ni mkataba?
Do you know that life is a contract?
Je, tunajua maisha ni mkataba?
Some of us, our contract may be 60 years.
Inawezekana wengi wetu hapa, mmoja wetu hapa, inawezekana kwa mkataba wetu ni miezi 6 tu.
Others, their contract is for 80 years.
Na wengine inawezekana ni miaka 9 mkataba huo.
Others, their contract is for 90.
Na wengine hapa mkataba wao ni miaka 90.
Others may be only one day contract.
Na wengine tu ni mkataba wao ni siku moja tu basi.
They are born today, tomorrow they gone.
Na leo wanazaliwa, kesho wanakufa.
But
Lakini
in that contract, there is an assignment that you have to accomplish
katika mkataba huo kuna kazi ya kufanya. Hapa kuna kazi, kuna shughuli ambayo utakayoikamilisha
before your contract expires.
kabla ya mkataba wako kuisha.
The day your contract will expire, that is the day where people, they say, this man is dead now.
Siku ambayo mkataba wako utaisha, unasema kwamba ndipo watu watasema huyu mtu sasa ameshakufa.
Just know that the contract has expired.
Kwamba sasa pia huu mkataba umeshaisha wako.
So when you are acquiring
Kwa hiyo
It means you are doing something which is not in your contract.
Mapenzi ya Mungu, na ina maana kwamba unafanya vitu ambavyo viko nje ya mkataba wako, na hivyo vitu hatimaye vitabadilika kuwa majivu.
And that thing, eventually, it will turn to ashes. Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Hallelujah. Hallelujah. Tuko pamoja hapa. Tuko pamoja. Obedience always brings blessings.
Utii wakati wote unaleta baraka.
Hallelujah.
Haleluya.
Obedience always brings blessings.
Utii wakati wote huleta baraka.
Hallelujah. Let's go to the other slide because we don't want to take time here. Without faith, it is impossible to please Him.
Kusoma katika Waebrania 11:6 nasema tusome wote, tusome wote.
Without all of us.
Tusome wote. 1 2 3. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amen. Those people who fail to trust and to have faith in God,
Wale wanaoshindwa kumwamini Mungu
they are the people who don't have a good relationship with the Father.
ni wale ambao hawana uhusiano mzuri na Mungu.
If you are not intimating with the Father, it is very impossible to trust and obey Him.
Kama huna uhusiano mzuri na Mungu, ni sio rahisi kuendelea kumtii na kumwamini Mungu.
Ah, hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Myself, when we are working with Bishop Kamanga,
Mimi hapa, mimi mwenyewe ninapokuwa tunatembea, tunafanya kazi na mtumishi wa Mungu, anaposema kwamba leo Roho Mtakatifu atatembea,
when he said, today, the Holy Spirit will move, I trust because I work with him.
naamini kwamba kwa sababu nimetembea naye
I've seen him doing greater things.
na nimeona Mungu akifanya, yeye akifanya vitu vikubwa, na pia nina uhakika na nimeona vitu kwa macho yangu.
And I have evidence. Now, when he tell me today that this man will be delivered, I have been in his presence, witnessing how God used him.
Kwa hiyo anaponiambia leo kwamba mtumishi huyu leo atafunguliwa, lakini nimekuwa hapo kwenye uwepo wake na tumeona namna Mungu anavyomtumia.
Now, when any sickness is coming, I have no doubt that he is going to do it again.
Kwa hiyo kila ugonjwa unapokuja, sina wasiwasi kwamba huyu Mungu anakwenda kutenda atapona, kwa sababu nimeona namna gani Mungu anamtumia huyu, na ndivyo kwa Mungu.
Because I saw how God used him yesterday. The same with God. If you have a good intimacy with him, it is very easier for you to trust and obey him.
Kama una uhusiano wa karibu na Mungu, ni rahisi kuendelea kumtumainia na kumtii yeye, kwa sababu umekuwa naye, kwa sababu unajua kile ambacho anaweza kukifanya.
Because you have been with him. You know what he can do. But ministers who have never seen God, those who have no good relationship with the Father,
Lakini watumishi ambao hawajawahi muona Mungu kufanya kazi, wale ambao hawana uhusiano mzuri na Mungu Baba, wala hakuna muda wa kumwamini.
you have no time to trust him. How can you trust him if you have never experienced him?
Utamwaminije Mungu kama hujawahi pata uzoefu na nguvu zake?
You only trust him because you experience him.
Ni pale kutomwamini yeye, kwa sababu tumeona Mungu akifanya kazi.
Huh. Hallelujah. Now we are saying, those who have faith in God, they are the people, the pastors, the ministers
Tutasema kwamba wale ambao wako na imani na Mungu ni watu ambao ni watumishi wa Mungu, wachungaji wa Mungu, wale wachungaji ambao wanatembea na Kristo, wale ambao wana uhusiano mzuri na Mungu Baba na Mungu.
who are walking with Christ, who have good relationship, good stand with God. Hallelujah.
Haleluya.
Hey, fellow ministers of God,
Watumishi wa Mungu wenzangu,
stop forcing people.
acha kuwasukuma watu, kuwalazimisha watu kwamba uwe na imani, uwe na imani, uwe na imani.
Have faith. Have faith. Have faith. It is better to encourage them to have good stand,
Ni vizuri kuwatia moyo kwamba kuwa na mwanzo mzuri, kuanza kuhusiana vizuri na Mungu na Mungu Baba.
intimacy with the Father. The more they are connected to the Father,
Wanapozidi kuhusiana na Mungu na kuwa karibu naye,
the more they will begin to trust and obey Him more.
ndivyo watakapoanza kuweza kumtumainia na kumtii Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
People, they are failing to trust and obey God
Watu wameshindwa kumtii na kumtumainia Mungu
because they have never been with Him.
kwa sababu hawajawahi kuona Mungu katika maisha yao.
So without faith, it is impossible to please God.
Kwa hivyo bila imani sio rahisi kumpendeza Mungu.
And when we are focusing on the one who wrote the book of Hebrews,
Tunajaribu kuangalia huyu aliyeandika kitabu hiki cha Ibrania.
we need to see the original recipients
Tunataka tuone kwamba waliokuwa wanapokea hili neno walikuwa ni kina nani?
to whom he was writing to.
Alikuwa anawaandikia nani?
He was writing to those people who are Jews.
Alikuwa anaandika kwa watu ambao walikuwa ni Wayahudi, na huyu mtu wa Mungu
And this man had an understanding of Jews.
alikuwa elewa vizuri hao Wayuda, watu wa Wayahudi.
That's why people mistakenly they think that maybe it's Paul.
Ndio maana kama inawezekana walichukua vibaya kwamba hili jambo lilikuwa ni linahusu Paul.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
So sometimes you can be in the church,
Wewe unaweza kuwa unajenga kanisa, lakini wakati mwingine
but sometimes you cannot have faith.
lakini huwezi kuwa hakuna imani.
Being in the church, it doesn't mean that you have God.
Kuwa katikati ya kanisa haina maana kwamba una Mungu.
Being a pastor for 20 years is not a qualification that you know God.
Kuwa mchungaji kwa miaka 20 sio kigezo kabisa kwamba unamjua Mungu.
I've seen spiritual babies, but they are in their 70s, 60s, when they are ministering.
Nimeona watu wa ajabu, lakini wako na miaka 60, wako wanaenda kutumika.
And I ask myself, how have you used your time?
Najiuliza mwenyewe, hivi umepotezaje muda?
Why? What happened to you?
Kwa nini umejisumbua sana miaka yote hiyo, lakini umepoteza muda kuliko kumjua na hujamjua Mungu kwa miaka yote kufanya kazi.
You mean all these years you have just wasted without knowing the Father? Being in the church, being the pastor for 50, 40, 30 years is not a guarantee that you have walked with the Father.
Kuwa kanisani, kuwa mchungaji kwa miaka 40, miaka 30 sio kigezo kama umetembea na Baba.
That is why even your own age, you are failing to trust God.
Ndio maana katika umri wako wa uzee unashindwa kumwamini Mungu,
Because although you walk, you spend your much time in ministry,
kwa sababu hata kama unatumia muda mwingi kwa ajili ya huduma,
but you have never experienced Him.
lakini hujaipata uzoefu na Mungu, hujaimuona Mungu akifanya kazi katika maisha yako.
I know you don't say amen to that.
Najua kabisa hauwezi kusema amen hapo.
I believe, I know.
Najua
Bishop said, people, they will not say amen.
watu hawawezi kusema amina hapo, kwa sababu nawaambia ukweli.
Because I'm telling them the truth. Hallelujah. Hallelujah. Now, without faith,
Hivyo pasipo imani,
you cannot just say, I have faith, I have faith.
yaani huwezi kusema tu jamani, nina imani, nina imani. Huwezi kusema tu mwenyewe.
No, you cannot say that I have faith without paying any price.
Huwezi kujitangaza kama mimi nina imani, nina imani.
You need to prove that you walk with Christ.
Lazima uthibitishe kwamba unatembea na Kristo.
Those who walk with Christ, they are the people who should say that I have faith in God.
Unatembea na Kristo ni watu ambao watasema kwamba nina imani na Mungu, sababu unamjua Mungu ni nani.
Because you know who He is. I can only trust you, Bishop.
Naweza nikamwambia mtu askofu, kwa sababu namjua vizuri sana, kwa sababu namjua vizuri sana sasa, namjua nilikuwa naye pamoja na wewe, naweza kumwamini sasa.
Because now I know you. Now I know you. I have been with you. Now I can trust you now. But I cannot just come today.
Lakini siwezi kuja leo, hatujawahi kuwa pamoja, lakini sasa naweza kusema kwamba namwamini Msigwa.
We have never been together. I just say, I trust you. How? I cannot trust you if we have never been together.
Kivipi? Siwezi kuamini kwa sababu hatujawa pamoja kwa siku nyingi.
But I can start having faith in you, trusting in you, obeying you, because I have been with you now.
Nitakuwa na imani na wewe, naweza kutumainia wewe, naweza kutii wewe, kwa sababu tayari nimekuwa na wewe kwa muda mrefu.
I know you.
Ninakujua sasa.
I know you now.
Nakujua sasa.
Now I can trust you.
Sasa naweza kumwamini.
We can have faith in God because now we are connected with Him now.
Kama huna imani kwa tunaanza kuwa na imani na Mungu kwa sababu sasa tumeshaanza kuunganishwa na yeye.
If you lack faith, it's just a sign.
Kama ukikosa imani ni ishara kwamba wewe mchungaji, kwamba uhusiano wako na Mungu hauko vizuri.
Sometimes that as a pastor, your relationship with the Father is not good. That is why the Bible says, without faith, it is impossible to please Him.
Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
For he who comes to God must believe
Kwa maana yeye amwendaye Mungu lazima aamini
that He is, and that He is a rewarder of those who seek Him.
kwamba yeye yupo na kwamba yeye huwapa watu thawabu wale wanaomtumainia yeye.
Next slide. Next slide. Hallelujah. Let's talk about this. You have gone far.
Ndio.
Yeah. After that scripture. Next slide.
This one.
Okay, it's okay. Is it? Yeah, there, that's right. Yeah, it's okay. Yeah. Now, the nature of consequences.
Asili ya matokeo.
If you are not trusting God, there are consequences.
Kama humwamini Mungu, kuna matokeo yake.
You waste time.
Unapoteza muda.
You waste your time.
Unapoteza muda wako.
Now, the irrefutable law of God
Kuna sheria za Mungu
in Galatians 6 verse 7.
katika Wagalatia 6:7.
Let us read.
Hebu tusome
Let us read a scripture. Galatians 6 verse 7.
Wagalatia 6.
Galatians 6 verse 7. Today, our session, this one is short, so I will read.
Leo tuna kifundi kifupi sana asubuhi ya leo.
Amen.
Amen. 6 6 7 6 7.
Okay, can you read?
Biblia inasema Wagalatia 6 mstari wa 7.
Yes.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Right. You should not be deceived, for God is never been mocked.
Usidanganyike, sababu Mungu hadhihakiwi.
You cannot mock God.
Huwezi kumdhihaki Mungu.
For whatsoever you sow, you shall reap.
Kwa kile chochote unachokipanda utakivuna.
If you are not trusting God today, you are sowing a seed.
Kama humwamini Mungu leo, unapanda dhambi, unapanda mbegu,
You also shall reap.
na hiyo mbegu utaivuna matokeo yake.
I know if Abraham is watching us, he knows the consequences that he left for us.
Najua kama Abrahamu atuangalie leo, anajua kabisa matokeo kwamba yale matokeo aliyotuachia.
Hallelujah.
Haleluya.
If Abraham is watching us from heaven,
Kama Abrahamu atuangalie kutoka mbinguni, akituangalia leo
when he looked at us, when we are fighting, he knows that I contributed something.
tunapokuwa tunapambana, anajua kabisa kwamba kwa kweli pale kuna sehemu fulani kwamba Wakristo na Waislamu tunapigana kwa sababu mtu sehemu fulani anamwamini Mungu.
The Muslims and Christianity, we are fighting because someone did not trust God. He said, I'll give you a son.
Kama
I'll give you a son.
nitakupa mwana, nitakupa mwana.
Yes, mwana. But as time goes on,
Na muda unapozidi kwenda,
he thought that God is wasting, is taking time.
naona kama Mungu kama anapoteza muda.
And the wife said, his wife said,
Na mke wake akamwambia Abraham,
just sleep with our meat.
kwa sababu muda unaenda sana, hebu ulala na mjakazi wako.
Now here comes Ishmael, where all the Muslims come.
Na anakuja Ismaili, ambapo sasa ndio hapo sasa Waislamu wanakuwa wanaingia.
Now, just after having this child,
Na baada ya kupata huyo mtoto inakuja Isaka, anakuja Isaka sasa, yule ambaye ilikuwa ni ahadi ya Mungu.
here comes Isaac. The promised one is coming. I know Abraham was thinking, how I wish I could wait.
Najua kabisa Abraham alikuwa anafikiria kama
How I wish I could wait.
ningekuwa vizuri ningesubiri, lakini tayari imeshatokea.
But it has already happened. In other words, I have already planted the seed.
Kwa namna nyingine tayari nimeshapanda mbegu, na hiyo mbegu inaonekana kabisa.
And the seed is vivid. And the Bible says, Ishmael was abusing Isaac.
Na Biblia inasema Ishmaeli alikuwa anamfanyia vibaya Isaka.
That fight, the fight that we see today, it began in the house of Abraham.
Na hizo vita na vita ambayo tunaiona leo ilianzia pale kwenye nyumba ya Abrahamu.
If you see these Muslims, they are fighting us.
Tunaona kama hao Waislamu ambao wanapigana na sisi ilianzia pale kwenye nyumba ya Abrahamu.
It began in that house. Ha. Someone never trusted God.
Mtu mmoja yule ambaye hakumwamini Mungu, na leo matokeo yake yako hapa, matokeo yanaonekana hapa.
And today, the consequences are here. The results are here. You know, pastors, there are some pastors here.
Unajua wachungaji, kuna wachungaji hapa
They are in their season of harvesting.
ndio wapo kwenye wakati wa kuvuna, wako kwenye msimu wa mvuno, tayari mnavuna, mnavuna.
You are harvesting. You are harvesting. Even if someone is praying for you,
Hata kama kuna mwingine hata kama kuna mtu anakuombea, kwa sababu ni wakati wako wa kuvuna, unavuna na utavuna hilo shamba mpaka shamba atakapoisha kuvuna, na itakuwa limekamilika, limeisha kabisa.
since it is your season to harvest, you harvest until that farm, you finish harvesting, then it will be over. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. You rebel against the certain pastor.
Unafanya uasi kwa mchungaji wako,
And everything that is happening with you around your ministry is about rebellion.
na kila kinachotokea kwako katika huduma yako ni matokeo ya ule ukaidi uliofanya, uasi uliofanya.
When this man comes,
Wale mtu akija anaendelea kuasi kwako, na mwingine akaja,
he rebels against you. Then when another man comes, you planted a seed.
ulipanda mbegu ya uasi na utaendelea ulimwasi Mungu, na matokeo yake na matokeo ya uasi huo, na umeacha kumwamini Mungu, na watu ambao wako pamoja na wewe nao pia hawakuamini, na wewe vile ambavyo kumwamini Mungu na pia unakuwa unaasi, lakini pia ulimwasi Mungu pia, na chochote ulichokipanda utajua kama lazima utavuna.
You rebel against God. As a result of your rebellion against God, you stop trusting God. Now people who are with you, they don't trust you. The way you don't trust God. They rebel against you. The way you rebel against God. So whatever you plant, you shall reap. And if someone speaks bazooka tongues,
Na
Bazooka, bazooka tongues.
Kuna mtu ana
Sema bazooka.
bazuka.
The deep tongues, powerful tongues.
Kama mtu ataongea kwa lugha kubwa, kutoka kwa neno kwa lugha,
The tongues. Hey, the tongues. If you find someone who is more anointed
utapata mtu ambaye ana upako sana na anakuombea,
to pray for you, but if it is a season for you to harvest,
na kama ni wa msimu wako wa kuvuna, Mungu atakuruhusu kuvuna, kuvuna.
God will allow you to harvest, to harvest. And the good thing with seed, you can plant a seed.
Na kitu kizuri katika ile mbegu, unaweza kupanda mbegu,
The seed, very few seeds.
ukapanda mbegu, mbegu chache sana, lakini unapovuna sasa, yaani
But when you are harvesting, you plant more. You harvest more.
unavuna mengi zaidi kuliko, unavuna kitu kikubwa sana.
You harvest more. You only rebel against one pastor.
Na ulifanya uasi kwa mchungaji mmoja tu, lakini wewe sasa unapoanza kuvuna, yaani watu wengi walio chini yako wanakuasi, na utavuna ulichokipanda kuliko kile ulichokipanda, na zaidi ya kile ambacho ulikipanda.
But as for you, as you be harvesting, many people will rebel against you. You reap what you sow, more than what you sow, later than you sow. You can forget that I planted this seed.
Unaweza kusahau kwamba nilipanda hii mbegu, lakini baadaye sana, baadaye sana unakwenda kuvuna, unakwenda kuvuna.
But later, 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 you are going to harvest. You are going to reap. Look at David.
Mwangalie Daudi, muangalie Daudi.
Look at David. David saw a woman, somebody's wife.
Daudi alimwona mwanamke, mke wa mtu, na akamchukua mwanamke akaenda kulala naye, kufanya naye uzinifu.
Then he snatched that one and he slept with him. And he killed the husband.
Lakini pia akamchukua mwanamume wake na akasema kama ni sawa tu.
And it was like it is okay. But later, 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 when Amnon
Lakini baadaye, wakati Amnoni,
raped his sister Tamar,
baada ya Amnoni alipombaka mtu dada yake,
and when people took Amnon in the presence of David,
wakati watu wamchukua Amnoni wakampeleka kule kwa Daudi, wala hakuweza kumjaji, kwa sababu kumhukumu Amnoni, kwa sababu huyu kijana mdogo amechukua hiyo mbegu kutoka kwangu.
David could not judge Amnon because he knew this young man, he took it from me. I planted this seed.
Kwa hiyo nilichopanda hii mbegu, lakini pia mwenyewe nilifanya nilimbaka yule mwanamke.
I also left someone. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
And when Absalom killed Amnon, when Absalom killed Amnon,
Lakini Absalomu, wakati Absalomu alipokuja, wakati Absalomu alimuua Amnoni,
and when David heard that your son Absalom has killed the brother, he failed to judge because that was the season for harvest.
na Daudi aliposikia kwamba kijana wako ameua ndugu yake, na akashindwa kabisa kuhukumu, kwa sababu yeye ilikuwa ni wakati wake wa kuvuna, wala hakusema chochote, kwa sababu alijua kwamba hata mimi mwenyewe niliua.
He didn't say anything because he knew I have also killed. When you are harvesting, you'll be in trouble.
Unapovuna utakuwa kwenye changamoto kubwa sana,
And the heavens just watches over you.
na mbinguni, mbingu itakwenda kuangalia tu, na tumwache tu tumuone kwa wakati wake anaovuna, wakati wake wa kuvuna.
Let us leave him. It is his season to harvest. When he was planting, he was planting alone.
Alipokuwa anapanda, alikuwa anapanda peke yake, na sisi tumuache tumuone aendelee kuvuna peke yake.
Let us leave him to harvest alone. Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah! Ah. You reap what you sow.
Utavuna unachokipanda zaidi ya kile ulichokipanda.
Later than you sow. That is why you pastors stop gossiping about other pastors.
Ndio maana ni wachungaji, acheni kufanya kukuteta kuwateta wachungaji wengine, sababu kila maneno unayosema kuhusu mchungaji yana mbegu yake, yana ni mbegu, unakwenda kuvuna.
Because every word that you say against a pastor is a seed. It's a seed. You are going to harvest. Let me stop there.
Hebu mimi niache hapo, niishie hapo.
Let me stop there.
Mimi niishie hapo.
My father always tells me, don't go beyond.
Baba yangu huwa ananiambia kwamba usiende zaidi.
Stop where you're supposed to stop.
Hebu ishia pale ulipoishia.
Let me stop there.
Naomba niishie hapa, nisiende zaidi hapo.
But before I stop, I want to remind you, whatever you sow, you shall reap.
Lakini kabla sijaacha, nataka nikukumbushe kwamba chochote unachokipanda utakivuna.
And I like heaven.
Na
I like heaven.
napenda sana mbingu.
Because in heaven, there are a lot of rewards.
Kule mbinguni kuna thawabu nyingi.
When we are competing, like football competition, there is only one cup, one reward.
Unaposhindana kama wale wanaoshindana kwenye soka, kuna kombe na walipo tu zawadi iko moja, lakini mbinguni, yaani kila mtu anayefanya dhambi, yule ambaye alikuwa na haki, watu wote hao watapata thawabu yao.
But in heaven, everyone, a sinner, a righteous person, all of them, they are going to have their reward. Hallelujah.
Haleluya!
And it is enough for sinners, and the rewards are enough for those
Hata hivi zaidi hayo, kwa mtenda dhambi, kwa na zawadi zinatosheleza
So if you are a sinner, don't worry.
Kama wewe ni mtenda dhambi, usiwe na wasiwasi.
You are going to receive your own rewards.
Utakwenda kupokea zawadi yako na zawadi za kusubiri.
They are waiting for you there. But if you are also living in righteousness, you will also receive the rewards.
Kama wewe unaishi katika haki ya Mungu, pia vile vile utapata zawadi zako.
That is why I love heaven.
Ndio maana napenda sana mbingu.
Hallelujah, it's a good place. Mama is saying heaven is a good place.
Sasa mbingu ni sehemu nzuri sana.
Hallelujah.
Haleluya.
You reap what you sow.
Utavuna unachokipanda.
And some of you, what you are facing now, it is what you did in 1992,
Na mmoja wetu hapa unapokutana kile unachokutana sasa hivi ni kile ambacho ulikifanya 1992.
1987.
1972.
You think that God forgot?
Unafikiri Mungu amesahau? Mungu hajasahau.
No. A bishop can forget.
Na askofu anaweza kusahau, mchungaji anaweza kusahau, lakini yeye Mungu
A pastor can forget. But as for him, even you yourself, you can forget that you planted a certain seed.
hata wewe unaweza kusahau kwamba ulipanda mbegu fulani sehemu fulani, lakini Mungu hasahau.
But God doesn't forget. He will remind you, my pastor, you planted this seed.
Ataendelea kukumbusha kwamba mchungaji wangu, ulipanda mbegu, utavuna ulichokipanda zaidi ya kile ulichokipanda baadaye sana, baadaye sana, zaidi ya kile ulichokipanda.
You reap what you sow, more than you sow later, later than you sow. So be careful how you women, you are handling things in the church.
Wewe sasa wewe mwangalifu. Nyie wanawake mwe makini sana vile mnavyochukulia vitu kanisani kwenu.
I promise you that I will stop there.
Na waahidi kabisa nitaishia hapa.
Now, by the mercies of God, I've stopped.
Kwa hiyo kwa neema ya Mungu nimeishia hapa.
I will not continue speaking this.
Sitaendelea tena hilo jambo, nimeishia hapa.
Bishop, I've stopped.
Askofu, nimeishia hapa.
I keep my promise.
Na mimi wote nimewaahidi naishia hapa, siendelee tena kuongea hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Mmeelewa hiyo?
Nielewa.
Kabisa. Hallelujah. I know you are good at dividing people, other pastors.
Najua ni nyinyi watu wazuri sana kugawanya watu.
Just be careful.
Mwe makini sana. Ni wazuri sana kugawanya watu wewe nyie.
Just be careful.
Mwe makini sana.
Because you can divide one person,
Unaweza mgawa mtu mmoja, lakini wewe utakao utagawanya na watu 1000 watakukimbia.
but you'll be divided by 1,000. Hallelujah.
Haleluya.
You know, you cannot plant banana and harvest potatoes.
Unajua huwezi kupanda ndizi alafu ukategemea kuvuna viazi.
No. You run away from your own farm.
Haiwezekani. Yaani utakimbia kwenye shamba, utakuta siku umepanda migomba ya ndizi alafu unakuta kuna viazi. Wacha, utakimbia pia.
Because you only harvest what you planted.
Sababu kanuni moja tu, utavuna kile ulichokipanda.
So some of you, you surprise.
Kwa hiyo hata wewe utashangaa mwenyewe siku moja utashangaa kwamba hivi navuna nini?
What am I harvesting? As if you don't know.
Kama hujui unachopanda.
Yet you know that you planted banana.
Na unajua kabisa, wakati ulijua kabisa ulipanda ndizi, lakini unategemea kuvuna mahindi.
And you are expecting to harvest maize. No. You cannot fool God.
Haiwezekani. Huwezi kumdhihaki Mungu.
Because God is, you cannot fool, he cannot be fooled.
Kwa sababu Mungu hadhihakiwi.
Hallelujah. Hey, Bishop, the amen is low now.
Unajua askofu, amen zimepungua sana. Kama nimepunguza amen vipi?
I think we need more bodyguards.
Na unajua askofu, kwa namna inavyoendelea tutahitaji makomando watulinde, manake sio tunaweza tukapigwa hapa. Tukafukuza wakati wote akasema ondokeni hapa, maana watu kama wamechukia chukia fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ha. So, when we go to the other side, go first. Go first. Yes. Go. There. Yeah. You see, when we are talking about the consequences of these, our choices,
Tunapoongelea kuhusu matokeo ya chaguzi zetu tulizozifanya,
when we are disobedient to God,
tunapokuwa sio watu watii, tunapokuwa hatumtii Mungu
and when we start following our wisdom and this world,
na tunaanza kufuata kanuni za kawaida ya maisha yetu, na tunapoacha kumtumainia Mungu,
and when we stop trusting God, now sin comes in.
na baadaye dhambi inakuja,
Strife,
ugomvi,
corruption,
ufisadi,
destruction.
uharibifu,
Because now we have stopped trusting God and we are using our own wisdom.
kwa sababu tumechagua kuto kumtii Mungu.
But the opposite Is true.
Lakini upande mwingine,
When we obey and trust Him,
tunapomtii Mungu na kumwamini Mungu, uhusiano wetu wa karibu na Mungu unazidi kuongezeka,
our intimacy with Him will grow. And we are going to experience purpose and significance.
na tunakwenda kuona makusudi ya Mungu na umuhimu wake kwetu katika huduma zetu.
There will be love, joy, peace system.
Kutakuwa na upendo, furaha, amani,
Goodness, faithfulness.
uvumilivu, fadhili, utu wema, uaminifu.
And we are going to have eternal assurance.
Lakini pia tutakuwa na uhakikisho la milele, kwa sababu yule ambaye anatupa uhakika wa milele wetu, yeye ni Mungu wa milele.
Because the one who is assuring us, He is eternal God. Amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
Without much ado, let us go to the next slide, please. Yes. Let us read again this anchor principle.
Hebu tusome kanuni hii.